Welcome back to our YouTube channel Clips Kenya, your number one entertainment channel in Kenya. So guys, venye unacheki tuko Nairobi CBD ama nimesikia wanaita Sink hapo juu mvua yenyewe imekuwa ikinyesha huku guys, na tuko hapa hivi for a special story ya boys fulani hapa hivi ametrend sana juu aliweza kuunda kaboat kake hapo hivyo, and tutakuwa tunaongea na yeye in a few. So guys, kama uje subscribe, subscribe right now. This video was sponsored by Pachu Havens Homes Limited. Manze, kama unataka services zote za land, kama ni land search, subdivision, loss of title, transfer of title, unafanyiwa pale Pachu Havens Homes Limited. So guys, acha tusikie story ya huyu kijana, tusikie ni aje. So guys, niko hapa hivi na our special guest today na atakuwa anatuelezea what happened that day. Tukianza na majina, unaweza tuambia unaitwa nani na uko na maybe na miaka ngapi hivi?
Okay, kwa majina naitwa Jamal ama kwa saizi wasee wananiita Mr. Boatman na kwa miaka niko my early 20s. Yeah. Hiyo ndo nilivyosema saizi.
Maybe unaweza tuambia unafanya kazi gani Nairobi? Tumekutrace hadi tukakupata. Maybe unaweza sema unafanya kazi gani Nairobi?
Okay, currently Nairobi kazi yenye nafanya tu kazi ya mikono ya mijengo mijengo hivi. Ndio nang'ang'ana tu at least nipate riziki yangu hapo. So hapo ndipo actually hadi nyinyi mmenipata.
Unaweza tuambia hiyo siku maybe nini ili happen, kulienda aje? Unaweza tu explainia.
Ilikuwa tu gidhaa fulani ya jioni. So mvua imechapana, imegongana. So mimi ikabidi tu nitoke nje kiasi. Niende niangalie hadi venye surroundings ziko, nikienda kujua bei ya kwenda kwangu imefika ngapi. So mi nikitoka hivi maji inaenda tu ikiincrease venye tunatembea, mud boots zikaanza kuingia maji. So mi nikafika tu safe pale kwa stage of which ni saa hiyo maji ilikuwa inafika almost kwa kiuno. So place inaendanga na 30 bob ilikuwa bei ghali sana. Si hiyo siku ilikuwa na dhiriso.
That bob hadi Dhriso wapi kwani?
30 bob hadi dhiriso.
Ni wapi huko?
Ilikuwa ni Huruma.
Huruma. Aha.
So mimi nikarudi tu kwa site mbio mbio, nikachukua tu akaboot kangu aka
Ulitoa wapi ama uliunda aje?
hadi siku
Ulijua aje inaweza kubeba hii kitu?
kama umesoma physics, hiyo ndio nilitumia physics, unaona? So nilichukua aka na kaleta tea fulani tunatumianga hapo tu kwa site. So nikaiekelea kwa maji, nilikuwa imefloat. Nikakalia pia mimi mwenyewe, nikaona haisink. So kuchukua ile leta yangu, ile leta T, nikaanza kujipush hapo tu ndipo nianza kutembea nayo, nikaona bado inaenda vizuri. So that's how I managed kufika home, of which nili take long hours to my home because every place ilikuwa flooded. Nilichukua many hours kufika nyumbani, but nilifika na hii boat yangu na sikulipa hiyo 300.
So after that umeenda home, umeona maybe hiyo video yako next day maybe imetrend, maybe reaction yako ilikuwaje? Ulikuwa unajua yani watu watakurecord, ulikuwa una expect nini yani?
Mi hadi sikuwa jua mawasi watanirecord. Kitu ile ilikuwa inachapa kwa akili ni cause mi unajua mi ni boy child na nimekwambia tu ni kung'ang'ana na ng'ang'ana. So mimi nyumba yangu iko ground floor na ni kama mattress tu na kwa nako na ka stove, unaona? So mi akili yangu ilikuwa inachapa ni venye nitafika home mapema ama haraka haraka.
Oh, manage kwa hizo vitu.
Niokoe kama mattress kangu tu at least nisikose pa kulala. But ilinyesha, iliingiwa maji yote, nilipata hadi yenyewe ina float juu ya nyumba tu ndani. And that hakuna venye tu ingine naweza sema mimi. Hiyo day ilikuwa hell kwangu. Na sikuelewa venye wasee walikuwa ni record. Hadi sikujua mimi wana ni record.
So next day ulipata una trend, ulisikia una trend next day.
Next day boys fulani hapo hivyo tunafanya naye kazi kwa site around 6 asubuhi. Akanipigia akaniambia, "Hey boys, nakuona mtandaoni huko tu kazi niko na boat." And that's how I realized nimeweza kutrend.
Una trend.
Kuingia hapo hivyo nikapata hadi Malcolm Machaji huyo
Malcolm au post
amenipost pale hivyo and I was like Nairobi Gossip tweet bado wote Instagram nikiingia kuota ni mitandaoni kila place hadi FB.
Nairobi Gossip.
Nilikuwa tu nacheza cheza huko hivyo, unaona? So nilifeel tu fiti of which sikujua narekodiwa na wasee. Hiyo ndio iko kitu.
So maybe unaweza sema maybe kaunti ya Nairobi iko prepared aje kwa mambo ya floods? Unaweza sema wako prepared kweli? Nairobi iko prepared mambo ya floods?
Mi venye naweza sema kuhusu floods, okay, drainage Nairobi ziko fiti zingine, some of drainage ziko fiti. Lakini hadi unaelewa maji yakizidi obvious kuingia kwa ile ka drainage hole Inaingia tu pole pole. I think hadi unaelewa hivyo. So venye inaingia pole pole, unaona maji imekuwa mingi, so inabidi na flood. Maji ile iko kwa mito inapanda juu hivi, inaanza kurudi na juu. So mimi naweza sema wenye wanasema hadi drainages ni mbaya na nini, sijui Sakaja zimepanda zimeshuka. Mimi nasema drainages, mi kivyangu, some are very good. Ni vile tu maji yalipita kiwango. Juu after mvua imeisha, all drainages ili drain maji to the place inafaa.
So unadhani Sakaja anafanya kazi?
Mi kivyangu nafanya kazi. Kwa sababu ukiangalia streets of Nairobi, kitambo huko na lights, ukiangalia saizi kuna street lights, unaweza tembea kila place usiku uogopi, unaweza fanya shooting zako ama anything. Haya, kuna cabros zimewekwa, so saizi hakuna kukanyakanyaa matope ama kusumbua na watu na gari kupitana pitana. Saizi at least unaenjoy kutembea Nairobi. Actually ukiangalia hapo hivyo archives, hiyo side ya Ambassador hiyo, you really enjoy.
So maybe tukimalizia, mtu mwenye unaweza maybe taka kukutana naye ama Wakenya wakitaka kukusaidia wanaweza kureach out aje ili waweze kukusaidia? Mtu yoyote mwenye anaweza kusaidia anaweza kureach aje?
Okay, kwanza nianzie hapa, mi kwa actor na mi bado ni content creator, yani ni script writer. Mi huandika scripts mingi sana na currently ni vile mi sina simu. Kuongea ukweli, mi sina simu ati naweza nishutia content zangu. Nimeandika many contents, many scripts nimeziandika, lakini sina simu naweza nishutia contents. So mimi kama kwa Mkenya anaweza jitolea tu mahali at least aseme nimepromote kijana simu, naweza furahia. Mkenya mwingine tu mahali akajitokeza, because I really need to do mass and communication. I would really love to join NIBS College. Juu hiyo ndio imekuwa dream school yangu tu kutoka kitambo. Ni join pale at least nifanye mass and communication yangu. Haya, kwa kumeet, I would really
So msee yote mwenye anaweza kutaka kupeleka shule, tuseme kitu kaa hiyo.
msi yote mwenye anaweza taka kunipeleka shule ajitolee, ama hadi Wakenya wajitolee kunilipia shule, I will really enjoy na nifurahie, unaona? So the person mwenye naweza sema naweza taka kumeet currently, I would really love meet Oga Obinna.
Obinna, aha.
Naweza taka tu kupatana na yeye.
Mbona? Mbona?
His vibe mimi nampenda, unaona? Akonga tu, yani show zake zikuwa nice. Nipata hadi na Munez live live, unaona? Nione venye ama yuko mrefu kuniliko. So mimi naweza taka kupatana naye ama Eric Omondi. At least nikipatana na hao wasee naweza weza kuelezea na unapatia hadi script zangu zenye nimeandika, and they really kuni feel my feelings venye na feel, because even them, some like Eric Omondi ni content creator ukimwangalia, so he understands. Unaona, I would really love to meet him also.
So maybe tukimalizia, your last words to Kenyans maybe about maybe mambo ya floods, unaweza advise wa take care aje yani?
Mimi naweza ambia tu msee, ukiona maji yamezidi, we usipitie karibu na wewe, just keep safe. Wewe kaa mbali na maji, usitaki kukaribia maji kabisa kabisa. Na again, we just try to keep yourself safe. Tunaelewana? So like mimi tu ndo naweza sema, na mwenye anaweza taka kuni reach out,
Namba yako ni?
My public number ni 0112 329 328. Naweza rudia tena, 0112 329 328.
Rudia tena.
Yeah, hiyo ndo jina yangu. Namba yangu, sorry. Yeah.
So venye leo unaona weather imechange hivi, unaona kama utaitumia tena?
Hii boat yangu siwezi taka kuiweka mbali na mimi cause ni anytime weather change. Actually hadi nimesahau hiyo mwiko yake. Ni anytime weather inaweza change. Na unasikia kwenda Huruma kutoka Tao kukinyesha ni diriso bila kuongelea bei. So huyu tu ndo the means of transport yenye tutakuwa tunayo wa kukimbia nyumbani niharakishe niokoe vitu zangu. Mimi nimewaelezea mbona nilikimbia nyumbani. Ni kama mattress manze, kama mattress kangu niko kalikuwa chini.
So guys, mtu yote mwenye anaweza taka kuhelp this guy, unaweza mreach out kwa namba yenye amepeana, ama unaweza ni reach out, tunaweza kuconnect na yeye. So guys, thank you so much for watching. Remember to subscribe, comment and share. Thank you so much.